Kutoa ni wakati wa kubarikiwa. Na tunabarikiwa vipi? Bwana asifiwe. Unajua zamani tulikuwa tunaimba wimbo ya kutoa, hatukuwa tunapewa nafasi ya kujiandaa kutoa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaimba toa ndugu, toa dada, Bwana anakuona hata moyoni mwako. Alafu nakuja tunatoa. Bwana asifiwe. So hiyo wimbo pia inaashiria utoe the best. Bwana asifiwe. Utoe kenye uko nacho. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kushiriki neno lake na ujiandae. Wakati unakuja kutoa, utatoa kwa kuelewa. Bwana asifiwe. Na itakuwa ya baraka sana. Amen. Kwa hivyo kwa utangulizi tutajifunza kutoa ni nini. Bwana asifiwe. Alafu tutakuwa na wakati wa kushiriki neno la Mungu. Na wakati unakuja kutoa, utakuja kutoa ukiwa na kuelewa. Amen. Na itakuwa ya baraka sana kwa maisha yako. Giving is an act of worship. Bwana asifiwe. Unapokuja mbele za Mungu kutoa ni act of worship, ama ni wakati wa kushukuru Mungu. Tumeona hapa tumekuwa na wakati wa kuabudu Mungu kwa uimbaji. Amen. Tumekuwa wakati wa kuabudu Mungu kwa ushuhuda. Tumekuwa wakati wa kuabudu Mungu kwa kuomba ibada ya asubuhi. Lakini sasa imefika wakati wa kutoa kuabudu Mungu kwa matoleo yetu. Bwana asifiwe. Na unapokuja kutoa ama kuabudu Mungu kwa matoleo yako, unatakana kuja vipi? Unatakana kuja ukiwa na furaha. A joyful act of worship, a reflection of God's generosity and demonstration of love. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuja mbele za Mungu unakuja kwa furaha. Na pia unakuja kuonyeshana generosity ni nini? Ukarimu. Unakuja kuonyeshana ukarimu kwa kile Mungu amekubariki nacho. Bwana asifiwe. Unakuja kuonyeshana ukarimu wa wiki nzima ambacho Mungu amekubariki nacho. And demonstration of love rather than forced obligation. Kwa hivyo wakati unakuja kutoa haulazimishwi. Amen. Ni ile act of worship and generosity, ukarimu. Bwana asifiwe. Praise God. Na tutaona katika kitabu cha Proverbs 3:9, tusomewe na Kiswahili. Proverbs 3:9 to 10. Tuone ukarimu unatakana kuja vipi kutoa. Amen. Proverbs 3:9. Honor the Lord with thy substance and with the first fruit of all thy increase. So shall thy barn be filled with plenty, and thy press shall burn out with new wines.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen. Kwa hivyo tunaona unapokuja mbele za Mungu unakuja kwa kutoa ili ghala lako lipate kufanya nini? Kujaa. Bwana asifiwe. Na kukuwa na kuongezeka mashinikizo ya mazao yako ipate kuongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati tunakuja mbele za Mungu kwa kuelewa. Unapokuwa na ile understanding, utakuja mbele zake na unapotoa utaweza kumpendeza. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu cha maana sana unapokuja mbele za Mungu kwa kuelewa unapotoa. Amen. Na itakuwa ya baraka zaidi katika jina la Yesu. Hiyo pointi nyingine ni kwamba Giving is accepted based on a willing heart rather than an amount. Bwana asifiwe. Giving is an accepted based of willing heart rather than amount. Unapokuja kutoa haijalishi kiwango ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Lakini inaonyeshana willingness yako ama kujitoa kwako. Bwana asifiwe. Na kuna story ambayo Yesu alipeana in the book of Luke 21. Luke 21 from verse 1 to 4. Luke 21 from verse 1 to 4. Hallelujah. And he looked up and saw the rich men casting their gift in the treasury. And he saw also a certain poor widow casting in the tithe two mites. And he said, "Of a truly I say unto you that this poor widow has cast is more than they all." Somo na Kiswahili.
Inasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Amen. Kwa hivyo mjane alitoa nini? 2 cent. Bwana asifiwe. Lakini matajiri walitoa vitu vingi. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu huyu mjane alikuwa na hiyo 2 cent peke yake. Praise God. Kwa hivyo itegemei amount ambayo unakuja nayo, lakini inategemea ile willingness ambayo unatolea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, as you purpose to give, may you give your best. May you give something that will please God. Praise God. Kitu ambacho kitaguza moyo wa Mungu na pia itaonyeshana kujitolea kwako. Amen. Na itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Haya, kuna pointi nyingine pia. Giving is to the need should be done in secret to avoid boasting, trusting of God to see in secret to reward. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatoa utoe kwa siri, usiende kutangazia mtu mimi nimetoa 2,000 leo, mimi nimetoa 500, nimetoa 10,000, ikuwe ni siri. Bwana asifiwe. Na hiyo iko katika kitabu cha Matthew 6:3 to 4. Giving in secret without seeing public opinion. Unaweza somewa hapo.
Mathayo 6:3 inasema, amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Mbali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Amen. Kwa hivyo sadaka yako iwe ya siri, ili Mungu huwa ambaye anaona kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza enda kutembelea orphans ama widow. Bwana asifiwe. Pia hiyo ni part of giving, na hata hiyo part of giving lazima ikuwe kwa siri, ili Mungu akujibu kwa wazi. Ukienda ukitangaza kwamba nimesaidia mtu fulani, nimesaidia mtu fulani, wewe umeshajilipa hapo hapo. You have already gotten your reward there. Lakini ikiwa ya siri, Mungu ataweza kukulipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo unapo purpose kuja kutoa, wacha iwe ya siri, na wewe mwenyewe ujichunguze kitu kizuri ambacho ni nini hicho kizuri ambacho unaweza tolea Mungu. Bwana asifiwe. Na utapata matokeo katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu linaishi na Mungu hufuatilia neno lake akalitimiza. Praise God. Bado tunaendelea.
Giving is sowing. Kutoa ni ishara ya kupanda, ni kama unapanda shamba. Bwana asifiwe. Those who sow generously will reap a generous spiritual or material harvest. Wale ambao wanatoa, Bwana asifiwe, wanatoa kiroho, wanatoa kwa ukarimu, watapata mazao ya kiroho na ya kimwili. Bwana asifiwe. Na hiyo tutaona katika kitabu cha 2 Corinthians 9:6-7. 2 Corinthians 9:6-7.
Wakorintho wa pili 9:6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Mungu hupenda mtu atoae kwa moyo mkunjufu. Praise God. Kwa hivyo tunaona unapotoa ni kupanda, unapanda. Na neno la Mungu linasema unapopanda haba utavuna haba. Amen. Na unapopanda kwa wingi utafanya nini? Utavuna kwa wingi. Haleluya. Na pia hapo chini inasema Mungu hupenda mtu ambaye anakuja kwa moyo wa a joyful heart. Okay? And every man according to his purpose in his heart, so let him give, not grumbling or of necessity, of God's love, a cheerful giver. Wakati asubuhi leo tunakuja mbele za Mungu, tukuje tukifurahi, tukuje tukiimba. Na ndio unakutaka tunaongozwa na kwaya ili ujiandae moyo wako. Unapokuja mbele za Mungu usikuje ukinuna. Mungu hapendi mtu ambaye ananuna. Wacha Mungu asubuhi ya leo aone hiyo smile. Amen. Ndio aweze kufurahia matoleo yako. Cain and Abel walipeleka sadaka zao. Na mnajua that story. Sadaka ya Abel ilikubaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ukileta sadaka yako, wacha hiyo sadaka iende like a sweet aroma to God. Bwana asifiwe. Ikuwe sweet aroma before God. Wakati unapokuja ukifurahia, Mungu akiangalia roho yako ataweza kuona unafurahia, ndio aweze kujibu na kukupa matamanio ya moyo wako. Bwana asifiwe. I am about to finish. Kwa hivyo tunapata kuelewa unapokuja asubuhi ya leo, hutakuja kama kawaida, utakuja na kuelewa. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tugusie kidogo kuhusu matoleo ya fungu la kumi. Matoleo ya fungu la kumi. Hizi matoleo zingine zote unakuja ukifurahi, ukishangilia, lakini kuna matoleo ya fungu la kumi ambayo Mungu huwa anasisitiza utoe fungu la kumi. Fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi ni 10% of your income. 10% of your increase. Amen. Tuseme for example umepata 1,000, unatakana kutoa? Unatakana kutoa? Amen. Ukipata 10,000, Malaki 3:10 inasema toa fungu kamili. Amen. Na hapo ndipo utajua Mungu, hapo ndipo ndio iko na ahadi ya kwamba Mungu atakaanza kufanya nini? Kufungua madirisha yake ya mbinguni. Amen. So kuna madirisha ya mbinguni ya baraka yenye Mungu huwa anafungua katika jina la Yesu. Brethren are encouraged to support their local congregation, often illustrating by bringing their whole tithe in the storehouse. Okay? Kwa hivyo tunaagizwa ama tunakuwa encouraged kuleta fungu letu ama kuleta fungu letu la kumi ili gala lisikose nini? Lisikose chakula. Acha tusome Malaki 3:10 ndio tupate hiyo kuelewa zaidi.
Inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Kwa hivyo hiyo tu ndio promise ambayo Mungu ametupromise. Amen. Kwa hivyo ukitaka ufunguliwe madirisha ya mbinguni, toa fungu la kumi, 10%. Na hiyo ni neno la Mungu. Alafu mstari wa 11 nasema, and I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Kwa hivyo kuna mharibifu huwa anakuja kufanya nini? Kuharibu mazao yetu, mazao yetu ya kazi, mazao yetu ya mifugo, mazao yetu ya jamii. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atatusaidia na atupe hiyo neema ya kutoa sana fungu la kumi. Unajua matoleo mengine inakuwa rahisi sana kutoa, lakini tukifika kwa fungu la kumi kuna ile kulegea kidogo. But it's my prayer this morning ya kwamba Mungu atatusaidia na atatupa ile msukumo ya kuweza kumtolea ili aweze kutimiza neno lake kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kuchukua muda wenu kushiriki neno la Mungu na kuweza kuwa encourage mmoja na mwingine ili tunapotoa tupate hiyo understanding. Nashukuru Mungu kwa sababu najua asubuhi ya leo tuwezi kuja kama kawaida, tumepata kuelewa na itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. So wakati huu nataka nimwalike Pastor.